Nashon TV, mambo vipi, mambo ni gani? Habari na matumaini yangu kwamba uko poa na buheri wa afya kabisa. Sisi kama kawaida yetu bwana ni kuletea habari za kimichezo, na kwa siku ya leo tuna habari kubwa kabisa ambayo inamhusisha mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Kibu Denis Kibudenga. Tulikuwa tunajua kwamba kuna migogoro ambayo ilikuwa inaendelea kati yake na waajiri wake hawa Simba, kwamba alikuwa anatakiwa na klabu nyingine huko nje, lakini good news ni kwamba Kibu Denis sasa hivi amerejea na yuko nchini na anafanya mazoezi na timu ya Simba Sports Club kwa ajili ya tamasha la leo, ambapo tunajua leo ndo Simba Day ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana, mashabiki wa Simba na hata wale wapenzi wa soka pia tulikuwa tunasubiri hii siku iwe kama ndo kiunganishi na kuona ni nini ambacho Simba Sports Club wamejiandaa kwa msimu huu. Kwa hiyo bana, habari kubwa ya leo kabisa ni kwamba Kibu Denis yuko uwanjani na anafanya mazoezi na wachezaji wenzake ili mradi kuweza kuingia kwenye mfumo wa kocha huyu mpya Fadlu Davids ili aweze kupata nafasi katika Simba Day kuonyesha kile kitu ambacho anacho. Na tunaelewa bana, Simba walikuwa wanafanya mazungumzo na ile klabu ambayo ilikuwa ikimtaka Kibu Denis, lakini mara ghafla Simba wakaisitisha hilo dili kwa sababu ilionekana kuna janja janja ambazo wenzao hawa watani wa jadi Young Africa walikuwa wakimuwinda huyu mwamba. Kwa hiyo baada ya Simba kushtukia kwamba Kibu Denis huyu mkandaji anawindwa na klabu ya watani wa jadi wenzao, kwamba maana pale mwanzo nakumbuka waliweka au walisema kwamba wakimsajili mchezaji huyo wataweka bango lake pale mitaa ya karibu na Msimbazi. Kwa hiyo hakuwa ni mwingine zaidi aliyekuwa kilengwa, alikuwa ni Kibu Denis, na ndio maana Simba wameamua kuingilia dili kati na kulikatilia mbali, kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji ambaye tunamjua ni mzuri, pamoja na kwamba ana goli moja msimu huu, lakini tulikuwa tunakiona kila kitu ambacho anakiofa kwenye uwanja. Alikuwa na kasi ya kutembea, alikuwa na mikimbio mizuri, ndio maana Simba bado mpaka sasa hivi wanamng'ang'ania mchezaji huyo. Kwa hiyo bana, habari leo ilikuwa ni hii hapo ya Kibu Denis Kibudenga, Kibu Denis mkandaji. Kwa hiyo amerejea kikosini na anafanya mazoezi, lakini adhabu yake iko pale pale ambapo ataadhibiwa na kuenda inasemekana akaweza kukosa baadhi ya mishahara ambayo ilikuwa inamhusu, ya mishahara ya miezi, posho na mengineyo. Kwa hiyo bana, tuko hapa Nashon TV kuletea habari kubwa kabisa za kimichezo, na kama bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, hebu nikusihi ufanye hivyo mara moja, mara kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Majina yangu mimi ni yale yale Nashon TZA, Instagram na nipata kama Nashon_TZ, Facebook, TikTok na pia napatikana hivyo kwa majina hayo hayo. Nikusihi tuendelee kusalia nasi kwa habari kubwa kabisa za kimichezo, na wewe ni ndugu yetu, tunakupenda kuletea habari kubwa za kimichezo. Kwa hiyo salia na sisi kwa habari za uhakika na ukweli.